Siku 57 kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa mwezi Agosti, baadhi ya viongozi wa kidini na mashirika yasiyo ya kiserikali yanawakashifu wafanyikazi wa umma wanaoshiriki kampeni za siasa wakitumia rasilimali za umma.
Na viongozi hao kwenye vikao tofauti na wanahabari aidha wametilia shaka uhakiki wa teknolojia itakayotumika kupeperusha matokeo ya uchaguzi mkuu ujao.
Safi Godana Mamo ana taarifa hii kwa kina.
And of the Son, and of the Holy Spirit.
Katika orodha ya masuala ambayo yametajwa na mashirika ya umma na baraza la maaskofu nchini kuwa yanaweza kuathiri uhuru wa uchaguzi wa Agosti 9 ni maafisa wa umma kushiriki kampeni za kisiasa.
And those people who are having state jobs and are agents of the state, who are employees of the voter, must serve all the voters equally without appearing to lean on one side of any of the presidential candidates.
We call upon public servants to refrain from this behavior and implore on relevant government bodies to hold these public servants to account and deter these actions of impunity.
Wiki jana tume ya IEBC ilifanya majaribio ya teknolojia itakayotumika kutoa matokeo katika uchaguzi mkuu ujao. Majaribio hayo yakiibua maswali.
The challenges that were witnessed with respect to the test, the simulation exercise that was conducted on the 9th, it is our considered view that there are still hitches, especially with respect to results transmission, that if left unchallenged and unaddressed, then we potentially will have problems with results transmission in August 2022.
Aidha, tangazo la IEBC kuwa zaidi ya vituo 1,000 havina mtandao wa intaneti ya 3G na 4G pia lilitajwa, huku mashirika haya yakitaka vituo vilivyoathirika na hali hii kutambuliwa na kutangazwa.
For IEBC and other entities to disclose so that they are not ghost polling stations that are somewhere that would be used on the 9th August to generate results that are used to doctor the results of the elections.
Huku zikiwa zimesalia siku 58 tu kabla ya uchaguzi wa Agosti 9, mashirika ya kijamii yanahofia kuwa iwapo maswala tata kuhusu matayarisho ya uchaguzi huu hayatatatuliwa, huenda uchaguzi wa Agosti 9 hautafanyika kwa njia huru na haki. Safi Godana Mamo, Runinga ya Citizen, Nairobi.